Naam, hujambo, nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yetu umzima wa afya, nasi pia ni wazima, na Mungu anaendelea kutunza afya zetu na kulinda shuhuda zetu. Ni Jumapili nyingine tena, ni muda na wakati sahihi ule ule ambao tunakutana hapa hapa katika kanisa lako pendwa la FPCT Mafiga. Ibada ya siku ya leo tumepata wasaa mzuri sana na wakati mzuri sana kuhubiriwa neno zuri kutoka kwa mchungaji wetu kiongozi Julius Fumbo linalosema ya kwamba Mungu anayeweza kufanya jambo la kwanza ana uwezo wa kufanya mambo yanayofuata, kwamba la pili, la tatu na kadhalika. Muhimu ni nini? Kuwa na imani na Mungu wako, kwa maana Bwana hajawahi wala kuchelewa. Yeye ni mzee wa siku, anajua upi ni wakati sahihi kwako, ni nini unahitaji kwa wakati huu. Bila kupoteza muda, nikupeleke moja kwa moja live ukapata kumsikia mhubiri wetu, naye utapata kubarikiwa.
Mungu akifanya la kwanza atafanya anayofanya jamani yalofuata. Naomba shika kalamu daftari, nitafundisha. Wana wa Israeli walitendewa mambo makubwa, lakini wana wa Israeli hawakukubaliana na Mungu mambo ya mbele, na hiyo iliwafanya waingie kwenye changamoto. Jana nikamshukuru Mungu, kijana mmoja kwenye ujenzi huu anajitoa kweli, amenunua duka. Mpigie Mungu makofi. Kaenda kuliombea. Yaani Mungu akifanya jambo la kwanza, amina, jambo la pili afanya jamani. Na ndio maana watu wanaposhuhudia hapa, anashuhudia kumdhihirisha Yesu yale ambayo amefanya jamani, amefanya, kwamba na haya mengine atatenda. Lakini tuangalie mambo 10 ambayo Israeli hawakuamini Mungu. Tuangalie mambo 10 ambayo Israeli hawakumwamini Mungu. Pamoja na kuwa Mungu alifanya mambo makubwa, aliwatendea vitu vingi. Jamani, Bwana asifiwe. Kama Mungu amenipa afya mpaka leo, atashindwaje kunipa afya inayoendelea? Kama Mungu amekupa nyumba, jamani, Bwana asifiwe, atashindwaje kukupa nyumba nyingine? Kama Mungu amekupa kuolewa, atashindwaje kukupa mtoto? Bwana asifiwe. Yaani Mungu yule yule atakupa mtoto, ni nyakati tu. Jamani, amina. Kama Mungu alikusaidia ukasoma mpaka diploma, huyo Mungu atashindwaje kukupa kazi? Kama Mungu alikusaidia kufika level ya degree, anashindwaje Mungu kukupa kazi? Amekusaidia, umeingia chuoni, umemaliza salama, wengine wanaishia chuoni, kwa nini umemaliza? Anashindwaje huyo Mungu huyo huyo kukusaidia aweze kukupa kazi na kuendeleza? Kama Mungu amekusaidia kupata degree, anashindwaje kukupa masters? Jamani, haleluya. Mama mmoja akasema, mchungaji, na habari njema kwa ajili yako. Nimekuwa na habari ngumu kwako. Nikamwambia karibu mama. Akasema Mungu amenisaidia, mwezi wa 8 naenda Marekani. Piga Mungu makofi. Akasema nimekuwa nikwambia habari njema, leo nimekuambia habari nzuri. Yaani kama Mungu anafanya, anashindaje kufanya jambo lingine? Kwa viwango ulivyoamini kwa hatua ya kwanza, anaweza kufanya hatua ya pili. Jamani, amina. Kwa viwango ambavyo Mungu unajijua ulikotoka, kama mtumishi wa Mungu alivyoshuhudia hapa mwimbaji kwamba alilala stendi siku ngapi jamani? Siku 3. Na mimi nimewahi kulala stesheni pale ya wapi? Ya Morogoro siku 6. Nimeliwa na mbu mpaka nikanyoka. Mungu ni yule yule jana, leo na hata jamani, hatabadilika. Ndio maana mimi huwa namwamini Mungu hata kama vitu vyangu havijafika, huwa namwamini Mungu atafanya. Mimi siku moja nimeenda Mbeya nikatelekezwa stendi. Lakini walionitelekeza stendi juzi amenipigia simu, anaomba hela ya malaria. Hela ni dawa za malaria. Yule aliyenitelekeza amenipigia simu, Pastor, samahani naumwa. Kama mimi niko Dar es Salaam. Nataka nikwambie hivi, muujiza wa kwanza ndio muujiza wa pili. Usiumbe kwenye viwango. Kama umeshaingia kwa swala la kutoa, wewe usikate tamaa. Kama umeshaamua swala la kuokoka, usirudi wapi jamani? Usirudi nyuma. Haya ni mapambano na safari lazima ifanye wapendwa, iendelee na kufika lazima tufanye wapendwa, tufike. Tulikuwa na mke wangu Dar es Salaam, binti mmoja Mungu amembariki. Maduka Kariakoo, kila kitu. Lakini kuna baadhi ya vitu vimegoma, anamhitaji Mungu. Jamani, amina.
Amen.
Jambo la kwanza, wana wa Israeli hawakuamini kwamba Mungu anaweza akawavusha bahari ya Shamu. Yaani hawakuamini wana wa Israeli. Jaribu la kwanza, hawakuamini walipokuwa mkabala wa bahari ya Shamu. Wametendewa mambo makubwa Misri. Mapigo ngapi jamani?
10.
Mapigo 10. Wameamini vyura vinatembea nchi nzima, si ndio watakatifu? Wameamini maji yanageuka kwani jamani? Kwa damu. Wamefanyiwa vitu mbalimbali. Wametoka Israeli wakitembea jangwani, nguo zao hazikuchakaa wala viatu vyao havikuharibika. Lakini walipofika bahari ya Shamu wakaanza kuona Mungu amefanya pendwa, amewaacha. Nataka nikwambie kijana ulioko hapa, kama Mungu ametembea nawe kwa viwango kama hivyo, wala usilie, mahali Yesu atalipa.
Amen.
Wale mliopanga usianze kulia, nyumba ya kwako ipo. Na msomaji wangu akwenda haraka haraka tuende naye. Kitabu 14:22 24.
Hesabu 14:22 imeandikwa hivi. Kwa sababu watu, tarudia, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na
Kwa sababu ya watu wote wameona utukufu wa Bwana
ishara zangu nilizozitenda huko Misri
na ishara zangu nilizozitenda huko wapi jamani? Huko Misri na huko jangwani.
na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu
Pamoja na hao wamenijaribu
mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu.
mara hizi 10, wala hawakusikiza sauti yangu.
Hakika yangu hawataiona nchi niliyowapatia baba zao.
Hakika yangu hawataiona nchi. Yaani pamoja na kuwa mambo yote yametendeka, lakini wao hawakuniamini. Mara ngapi jamani? Mara 10. Jamani, Mungu amefanya mengi.
Amen.
Mwambie mwenzako Mungu amekufanyia mengi. Mwambie mwenzako Mungu amekufanyia mengi. Mwambie hata hilo lililoko mbele yako Mungu anafanya. Jamani, amina.
Amen.
Hawakuamini hawa watu. Kutoka 14 mstari wa 9.
Kutoka 14:9 imeandikwa hivi. Wamisri wakafuata nyuma yao
Wamisri wakafuata nyuma yao
farasi zote na magari yote ya farasi
farasi zote na magari yao yote,
na askari zake wa kupanda farasi
na askari zao wakiwa wamepanda juu ya farasi na jeshi lake,
na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari,
nao wakapanda wale kando ya bahari.
karibu na Pi-Hahirothi kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipojaribu,
Mpaka Farao alipojaribu,
wana wa Israeli wakainua macho yao,
wana wa Israeli wakainua macho yao wakatazama.
na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao,
Wamisri watuba waliangalia nyuma yao wakaogopa sana.
wakaogopa sana. Wana wa Israeli.
Wamesahau yale ambayo Mungu amefanya, yale Mungu ametenda, yale Mungu amefanya. Wakati mwingine tunapopita kwenye jaribu tunasahau yale ya kwanza ambayo Mungu aliyetenda. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukitaka kufanikiwa katika mambo yako, angalia Mungu amekutoa wapi, amekufikisha wapi, unakwenda wapi. Kama Mungu alikutetea, Mungu alikupigania, Mungu alikusaidia, ukatoka ulikotoka, ukainuliwa, ukafika hapo ulipo, hilo jaribu liko mbele yako, huyo Mungu yule yule atafanya mlango, atafanya muujiza kwako.
Amen.
Katika maombi yako mwambie Mungu, kama ulinivusha hili, hata hili litapita. Mpe Mungu makofi mazuri. Ni vizuri sana kujiwekea misingi ya vita ambavyo Mungu amekupitisha mbali. Kwamba Mungu amenitoa katika hili, Mungu amenisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wangu wamemaliza. Kama wamemaliza, Mungu atawapa kazi ya kufanya. Unajua Wakristo wengi tunaanza vizuri, tunamaliza vibaya. Ni sawa sio sawa? Walokole wengi changamoto ni namna tunavyotembea kwa safari. Tunaanza na Mungu, tunamaliza na jamani bila Mungu. Lakini vizuri sana ukamaanza na Mungu, ukamaliza na jamani na Mungu aliye hai. Nilikuwa naambia vijana wangu jana kama hivi, Vitu ambavyo vinawachanganya walokole ni vitu vitatu. Yaani mlokole akiwa ana hela ni mtu mtakatifu mzuri sana. Akipanda viwango vya hela anaanza kwanza kuongeza mke wa pili, mke wa tatu, anaanza kuona mke ni mbaya. Yaani mke aliyekusaidia mpaka ukapata hiyo nyumba, mpaka ukapata pikipiki, ukapata gari, amewezaje kubadilika sura? Wewe ukabaki kuwa kijana, yeye akabaki kuwa mzee. Ni vile hujioni kwenye kioo na wewe umezeeka. Walokole wengi tunafeli hapo. Yaani tunaanza na Mungu, unafungua duka kwa unyenyekevu, alafu duka hilo hilo linakuwa. Unaanza kuona Mungu ulianza naye hawezi, unaongeza mganga wa kishenzi. Hivi ni mganga wa kishenzi wa nini? Wa kienyeji sana sana. Unajua Kiswahili vinasumbua. Yaani ulianza na Mungu, duka hili naona wataniua, akuue nani wewe na visenti vidogo hivyo? Unashangaa mtu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Imeandikwa wapi kwenye Biblia? Isiandiko la kwako na shangazi yako. Eti jisaidie Kilosa baba, umeanza na baiskeli, leo una pikipiki, leo Mungu amekupa mke, halafu unakuwa milioni 500, unaanza kusema naomba niende kutafuta kule Kiela uchawi wa kunikinga. Ulikotoka uendelee hivyo hivyo.
Amen.
Pigia Mungu makofi mazuri. Wana wa Israeli walipowaona Wamisri wamewakaba wako jirani, wakasahau walikotoka. Malizia hapo chini.
Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana,
Wana wa Israeli wakafanya jamani, wakamlilia Bwana.
wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoka huko?
Hayo yapo. Si hata ujenzi huu kuna watu wanaongea sasa tumevunja kanisa zuri tunateseka hivi. Hayo yapo, binadamu wanasahau. Si tunaendelea tukaona watu tukikaa nje kuna shida gani? Ila tukimaliza tulikuwa wote. Hiyo ndio kanuni ya kibiblia. Sisimizi na tembo tumetikisa nini? Daraja. Jamani, amina.
Amen.
Jambo la pili, hawa watu hawakuamini Mungu atawapa maji kule Mara. Hawakuamini Mungu atawapa maji. Leo kuna watu jaribu kidogo haamini Mungu anaweza kufanya. Walipofika mahali pale wakahangaika maji, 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 badala ya kumtazama Kristo. Hebu soma kinachoendelea hapo. Kutoka 15:22.
15:22 imeandikwa hivi:
Kumbuka wameona muujiza wa bahari walipovuka, lakini bado hawaamini.
Musa akawaongoza Israeli
Musa akawaongoza wana wa Israeli
waende mbele kutoka bahari ya Shamu,
waende mbele kutoka nini jamani?
bahari ya Shamu, ya Shamu,
Jamani, bahari ya nini? Ya Shamu. Jamani, bahari ya nini?
ya Shamu,
Bahari ya nini baba? Wametoka bahari ya nini? Si wamevuka jamani?
washavuka
Ilipasua kupasua bahari ile. Ikawa nini jamani? Nchi kavu.
njia.
Wakavuka. Sasa huo ni muujiza mdogo jamani. Wewe tu hata mto mwenyewe tu huwezi kukausha. Hata tu maji kwenye sufuria unamwaga chini huwezi kuyakausha. Sasa mzee wa siku amekausha bahari ya Shamu kama bahari ya Hindi ikauke, twende Zanzibar tuvuke kwa miguu.
Amen.
Yaani hapa tukiingia wana Mafiga wote pale wapi upendo pale. Yaani Mungu angeweza kunisaidia siku moja. Tukafika tu pale bandarini pale. Alafu nikaweka fimbo ikagawanyika. Kuna atakaye salia Mafiga hapa? Yaani Mungu angenipa neema tu. Yaani wana Mafiga mwendo kasi unachukua yote. Tunafika pale alafu nainua tu fimbo. Napiga kwenye maji, bahari inagawanyika. Tunaingia Zanzibar. Napelekwa Ikulu siku hiyo. Jamani, haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako tunaye Mungu anayeweza.
Amen.
Pige Mungu makofi mazuri. Wamevuka bahari ya Shamu. Wamefika mahali. Hebu soma baba.
Nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji.
Safari ya siku ngapi jamani?
Siku 3 jangwani wasione maji.
Ya siku 3. Wasione nini jamani?
Maji.
Wasione maji.
Walipofika mahali palipoitwa Mara,
Walipofika mahali papo Mara,
hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara,
hawakupata kwenye yale maji ya Mara kwa sababu ya kweli jamani, machungu.
kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara.
Kwa ajili ya hayo jina yake wale mnampenda kuitaga watoto, ukimwita mtoto Mara maana yake amejaa uchungu kwa moyo, hana kusamehe, ni mtu akulalamika siku zote. Jina lake anaitwa Mara, huyu unauliza, si unaitaga tu majina yote. Mara uchungu. Akiingia kwenye kwaya lazima itawanyike. Atakapoingia mahali popote ni mtu wa manunguniko. Hatumpe juice haliziki, mpe askirimu haliziki. Mara uchungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Jifunze kushukuru yale mambo Mungu afanya, hayo yaliyobaki atafanya.
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa.
Ndipo watu wakafanya pendo, wakamnungunikia Musa
Wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini?
wakisema tufanyeje?
Tunywe nini?
Tunywe nini?
Naye akamlilia Bwana.
Naye akamlia Bwana.
Bwana akamnyoshea mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu.
Bwana akamnyoshea mti, naye akautia katika ile maji, maji yakawa matamu.
Basi Amen.
Mpige Yesu makofi. Yale majaribu nayo yapitia, yale mambo nayo yapitia, usiingie kwenye kulalamika, kwenye kunungunika. Mtazame Kristo mwenye kuweza kila jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu alikusaidia ukaolewa, tulia, utapata watoto. Tena sio watoto, watoto wa foleni. Usinungunike, tulia. Nyakati na majira ziko pale pale. Mama mmoja nikamwambia hivi, hata kama umechelewa kuzaa, utawapita waliokutangulia kuzaa. Ile Mungu alifungua mlango tu mapacha. Hajafanya mapacha. Yule ananing'inia na mtoto mmoja, yeye ana watoto wangapi jamani? Huyo ni Mungu sio Mungu. Nimeenda kuhubiri Arusha na mkuta dada mmoja ameolewa, Masai mmoja ameolewa na baba mmoja. Anasema mchungaji, tuna mwaka wa 5 hatuna mtoto. Sasa nimeenda nikabeba mimba nikajifungua mapacha. Nikabeba nimejifungua mapacha. Tumeenda hospitalini tufunge kizazi. Daktari amesema yani kwa kizazi chako hakiwezekani kufungwa kwa sababu kimeteremka. Kwa dawa ya tiba ni kufanyaje? Ni kuzaa. Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Yaani ni Mungu anayeweza, anaweza akafanya mambo ambayo yako tofauti na wataalamu, maana yeye yuko juu ya wataalamu, yuko juu ya viwango. Unaweza ukapita mambo makubwa na mazito, watu wakakushambulia, watu wakasema umefeli, lakini Mungu akisimama, wale waliokucheka, wale waliokudharau watashuhudia yale mambo Mungu amefanya, yale mambo Mungu ametenda.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Yaani Mungu hajawahi kuchelewa wala kufanya wala kuwahi. Yale maji walipoona ni machungu, wakakosa uvumilivu, wakasahau walipovushwa bahari ya Shamu, wakasahau walikotoka. Kuna watu tuliingia kanisani tukiwa na kanda mbili, ya kushoto ya njano na ya kulia ya nyekundu. Tulipoingia hapa Mungu akatusaidia, akatubariki. Leo huyo Mungu yule yule hajabadilika, mtumishi wa Bwana aweza kufanya mambo mengine, aweza kukuinua tena, aweza kufanya makubwa.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Mwambie mwenzako ni swala la muda.
Swala la muda.
Yaani unajua wakati mwingine unakuta mtu, za mchungaji naona mimi. Mtu mmoja akaniambia juzi, mchungaji mimi naona nirudi tu nyumbani. Nikamwambia rudi nyumbani, kule nyumbani kuna benki la hela. Nikamwambia hakuna, mwanaume harudiki nyumbani. Mwanaume tunabanana hapa hapa, tunatokea hapa hapa. Jamani amina.
Amen.
Wanafunzi mnaomaliza, mwanafunzi una degree, tena umemaliza degree, una kiti mama, alafu unaenda kuangalia TV nyumbani, wewe poyoyo kabisa. Yaani unamaliza kabisa degree, degree kabisa degree. Au kuna degree fake nafikiri. Hebu nitembelee SUA. Degree kabisa. Alafu unaenda kuangalia Yanga anasema siku, lakini pia hula mara 5 kwa siku.
Lakini pia uchagua chagua vyakula kama na hela. Lakini mchapakazi huoga mara ngapi? Asubuhi na nini? Na jioni. Tena akichoka analala kama alivyolala. Jamani, amina. Lakini jambo lingine, Kutoka 17:1-3.
Kutoka 17
Sura namba 4. Walikataa maelekezo ya Mungu wakasaza vyakula.
17
16:19.
16
Sikia habari ya walafi hapa. Soma hiyo.
19 imeandikwa hivi: Musa akawaambia,
Musa akawaambia,
mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi,
mtu awaye yoyote asikisaze hata nini.
hata asubuhi.
Kama umepewa kuku na watoto wa kutosha, usiwanyime kuku, wape wale. Hii ni ya kesho, hii ni ya juzi, hii ni ya nini? Ya kesho inajitegemea. Soma baba.
Lakini hawakumsikiliza Musa.
Sikizeni wale watu wa bajeti. Bajeti mpo? Sijasema bajeti ni dhambi. Unatokea bajeti mpaka kwenye ujenzi huu, hutaki kutoa simenti, kisu umeweka bajeti leo kuku, kesho nyama, kesho nini. Wapo hapa. Hiyo bajeti zako leta kwa Yesu, rudi kwa bajeti ya Mungu wakati mwingine.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa hawa wana wa Israeli, yani ukiwa maskini unafungwa mpaka kwenye chakula. Baba Kevi, Bwana sifiwe baba. Baba tupo.
Tupo.
Wanaume tupo.
Tupo.
Na mimi nikiwemo. Mjali huu utaungia mafuta siku 3. Tumeelewana? Anadonyoa tu kwenye mafuta nde. Siku mbili tatu nasikia humu kwenye nini? Kwenye joint vyuma vinasagana. Soma baba.
Lakini hawakumsikiliza Musa. Wengine miongoni mwao wakazisaza hata asubuhi,
Wengine miongoni mwao wakasaza hadi nini?
hata asubuhi.
Asubuhi.
Nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo.
Ikaingia mabuu na kutoa nini?
Uvundo.
Mavundo.
Musa akawakasirikia sana.
Musa akawakasirikia sana.
Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa ni kali kikayeyuka. Basi kikayeyuka.
Ikafanyaje? Kikafanyaje?
Kikayeyuka.
Wameambiwa hivi, wale mara moja ni maelekezo kutoka mbinguni. Kuna vitu vingine watu wanapewa maelekezo.
Amen.
Bwana asifiwe. Usilazimishe mambo ya kwako. Wakati mwingine msikize Mungu anafanyaje, anasema nini. Yaani Mungu anaweza akakupa maelekezo kitu gani cha kufanya wewe. Jamani, amina. Watakatifu amina. Watakatifu amina. Watakatifu amina. Watakatifu amina. Mungu anatoa maelekezo. Kama hapa, hii ni saa ya kujenga. Mwambie mwenzako saa ya kujenga nyumba ya Bwana.
Saa ya kujenga nyumba ya Bwana.
Sasa wewe una baada ya kuleta mifuko 50, unaenda kuinua nyumba yako, unajenga inainama hivi. Mchungaji, leo niombe. Sina muujiza wa kuinua nyumba ikae hivi. Nina muujiza wa kuombea watu wafanye penda wapone. Sumpe Mungu makofi. Niliwaambia pandeni mahindi, watu wakaogopa. Haya, mvua bado inanyesha mpaka mwezi huu. Wale mlioogopa mahindi hamna. Walioingia kazini mahindi wanavuna. Unamuita kijana, wewe bwana kijana, huu ni wakati wa kwenda kufungua duka. Unaona kijana kwenda tu hivi, anakwenda tu hivi, anakwenda hivi. Hapo kishazeeka, hela zimeisha. Naambia mama, nenda kwenye maombi ya siku 2, anang'ang'ania kula ugali. Utatendewa muujiza wewe kweli. Kuna vitu vingine Roho wa Mungu anakuelekeza, anakufaa. Tulia kupiga gitaa, mara umeingia hiki, tulia kupiga keyboard. Yaani kuna maelekezo ya Roho Mtakatifu anakusaidia. Tunafeli hapo. Sasa wameambiwa hivi, wachukue chakula cha mlo wa siku ngapi jamani?
Moja.
Wa siku moja. Sasa mtu anang'ang'ana, anawanyima na wenzake. Nenda sherehe moja ya kijijini. Mama mmoja akarundika maugali haya, kayazingira yeye mwenyewe. Nikamsema mama, mnakula ngapi? Na kesho na kesho na kesho kutwa. Ili ugali la muhogo hili utakula siku ngapi? Mwambie mwenzako sio mchoyo. Mwambie watazame na wenzio. Pige Mungu makofi. Kuna watu mna nguo hapa zimewabana, yeye anatembea kama msondongoma hivi.
Wavae wengine wanatembea uchi na Mungu anakuona. Una minguo karibu 200. Unatembea mbavu zimebana, unakolea juu juu. Halafu nashuhudia, Bwana asifiwe, hii nguo nimenunua mwaka 1961. Mchawi kabisa wewe. 61 leo ya nini? Mwalimu Nyerere alishaondoka, Mkapa alishaondoka, Mwinyi alishaondoka. Wewe umebaki nayo ya nini? Yaani mtu anatembea hana uhuru, anatembea kabisa yuko hivi. Amevaa kiatu kimembana, anatembea kama kaliwa wanafunza. Yuko namna hii. Si ugawe viatu. Wakati humu kanisani kuna watu wanatembelea ndala, kuna watu viatu vimetoboka. Angalia mahitaji ya watu, wape wavae, maisha yaendelee. Unang'ang'ana, wewe unajua ya kesho. Unakufa unaacha msiba nyumbani. Watu wanagombea viatu. Watu wanagombea magauni. Kwani hayapo hayo? Kuna watu hawana akili. Mtu akifa anakagua ngozi baki ngapi? Mwambie mwenzako, mpe mwenzio nguo. Mshike mkono, mpe mwenzio nguo. Mwambie mwenzio, mpe mwenzio nguo. Yaani unakuta mtu kifua kimejaa kabisa. Yaani hawezi kupumua. Utafikiri mama dege dege. Ni kisa nguo. Mimi mwaka juzi nilichukua suti zangu 30 nikagawa zote. Na mpaka leo zimeanza kurudi zile zile 30. Nakuwa mchoyo mpaka wa nguo, mchoyo wa kanda mbili, mchoyo wa kilemba cha kichwani, mchoyo wa mswaki, mchoyo si wa nini, mchoyo wa kila kitu. Mwenyezi Mungu, waangalie watu hawa. Unakalia mikochi mbili mbili. Kuna siku moja tulitoa makochi, tukaundika store, tukaanza kugawa makochi. Tulikuwa na vitanda vingi na mke wangu, karibu vitanda 6, tukawagawia mabachela bachela. Mpaka leo wanatukumbuka, wengine wako Mbeya, wengine wako sehemu mbalimbali. Tuliwapa vitanda, tukawapa makochi. Tulikuwa na seti 4, tukagawa makochi yale yakarudi seti 6. Tulikuwa na madumu yasiyopungua 200. Madumu haya ya nini? Ya nini? Ya ukimaliza kutoa mafuta yale, tulikuwa madumu kama 300 hivi. Kila anayekuja madumu 5, kila anayekuja madumu 2. Wewe unang'ana mpaka anatoboka. Ukifika mbinguni unajibu kwa nini madumu yanatoboka, wengine wananywea chini. Umeambiwa chukua mlo wa siku moja. Wewe una tumbo kama nani? Mimi sipendi watu wachoyo mimi. Mchoyo lenye wivu, husuda. Biblia imesema wanaingia kwenye ziwa wafanye. Sio mimi, ni Biblia. Mwombe mwenzako acha ulafi. Yaani una mboga za majani nyumbani kwako mpaka zinabadilika sura, huwezi kuwapa wengine. Yaani mboga za majani, tembele limebadilika sura. Hii inaitwa nini? Kisamvu kimebadilika sura. Wapo washirika mkimpa kisamvu mpaka anapiga nini? Anapiga magoti. Baba we, mwe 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 baba mwe, mwe mwe mwe. Yaani mimi wangu wengine una mafuta mpaka yani kopo za mafuta zinafika gharama ya 500,000. Ukiona umechoka mafuta yale kwa mwenzio ni nini? Ni mazuri. Kama mwenzetu tumevuka kupaka reizi, wengine wamefika kwenye nini? Kwenye reizi. Maana tunakwenda kwenye foleni hivi. Reizi mwenzetu tumepita, mpe mwingine apake mafuta naye apendeze kama wewe. Unamwona mwenzio kabisa midomo mpasuka pasuka. Shida nini? Wana nini? Adonai, mpendani nyie kwa nie. Msibaguane. Mnamwangalia mwenzenu na changamoto gani? Msiangaliane ukabila. Ukabila ukiendekeza jehanamu nakwenda. Hii lazima tuweze kweli. Ukiendekeza ukabila utaishia duniani, lakini ukiendekeza watu wa nuru utakwenda mbinguni, na watakatifu waliopo hapa duniani hao ndio naopendezwa nao. Mbinguni hakuna makabila, mbinguni hakuna shangazi, mbinguni hakuna mandugu, mbinguni kuna watu wanaitwa watakatifu. Hao ndio ninaopendezwa nao.
Amen.
Nakaa tu njegere njegere kwenye kwa njegere njegere, utafia kwenye njegere njegere. Sisi wengine tumetoka kwa sababu wengine hawatujui.
Malawi amewahi kunisaidia, hanijui simjui, mtu wa Malawi akanisaidia. Mtu wa Zambia akanisaidia. Mtu wa Switzerland akanisaidia. Sasa mwenzangu na mimi hutaki kubadilika. Kanisa hili ni la international. Acha njegere njegere. Kuwa na marafiki wa aina mbalimbali. Alafu unakuwa maskini, rafiki yako maskini, utakwenda na maji. Yaani unajua mnaambukizana sumu mbaya. Unajua maskini mkiwa na safari moja, mnasaidiana hivi, zile kanda mbili za magari shilingi ngapi? Katambuga, bwana zile 2500. Ndio mnajadiliana hivyo. Lakini kaa nyuma ya tajiri, upate harufu ya tajiri, uendelee. Ndio maana nilikuwa na profesa, tukiwa kwenye gari, maprofesa salama, nasema salama. Vijana mpo? Vijana mpo? Hebu nyosha mkono vijana. Piga Mungu makofi kwa vijana hawa. Tafuta mtu mwenye speed ya maendeleo, ungana naye. Sio mnamlikiza sana sana tu hapa. Unakuwa na kijana muhuni muhuni akishona nguo imeenda imekaa hivi. Na wewe ndio mnasalimiana. Suruali imekuwa hivi, kama si imefanyaje? Imekaa hivi. Jogoo sikapanda kunda kwako hivi. Huyo ndio rafiki yako. Waliambukizana wana wa Israeli. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipokuwa mahali pale, Biblia inasema wakaungana mkutano mzima. Walipoungana mkutano mzima, Biblia inasema wakamnung'unikia nani? Musa. Hakuna hata mmoja mwenye akili, mwenye uwezo wa kugundua hapa tunakosea, hapa tuendi sawa. Mkutano mzima, Musa pamoja na nani? Na Haruni, wakabaki wametengwa pembeni, wanasema vibaya. Nataka nikwambie, toka kwenye kundi hilo, toka kwenye kundi hilo. Mwamini Yesu anaweza, mwamini Yesu ana nguvu, mwamini Yesu anatenda, mwamini Yesu ana uwezo wa kufanya mambo yasiyowezekana. Soma lingine baba, la mwisho tumalize. Hawakuamini Mungu ana uwezo wa kuwatendea miujiza, wakaanza kuamini sanamu. Kutoka 32 mlango wa 7.
32
Yaani yote aliyotenda wakaamini sanamu. 32 mlango wa 7.
imeandikwa,
Ukuaji wa kiroho unaendana na vile unavyoishi.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako wafanyaje?
uliowatoa katika nchi ya Misri
Uliowatoa katika nchi ya jamani, wameshindwa yale matendo mangapi jamani? Yale mapigo 7 waliyoyaona, Mapigo 10.
wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu.
Haya.
Wakasema, hii ndiyo miungu yao, e Israeli, iliyokutoka katika nchi ya Misri.
Wameenda kuchukua miungu ya nini jamani? Ya kigeni, wameingiza kwenye taifa nini? La Israeli.
Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, natazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe taifa kuu.
Kwani Musa alikubali? Hivi hapa tuseme ukweli. Mungu asema nataka ni wote wafilisike, wewe tajiri. Si unakubali haraka? Wanadamu wa leo. Sema ukweli, kwa mimi Mafiga nataka uwe tajiri peke yako. Sasa sema ndio baba. Sasa kwa tajiri peke yako tutakutesa. Soda wewe. Maji ya kunywa wewe. Safari ya Kinguluila wewe. Si utakufa mapema. Mkiwa matajiri wengi nalipa. Jamani, amina. Mwambie mwenzako tuwe matajiri wote.
Tuwe matajiri wote,
Mshike mkono mwenzako mwambie tuwe matajiri wote.
tuwe matajiri wote,
Mwambie tufanye kazi wote.
tufanye kazi wote.
Mungu akubariki, akutendee mema yote. Musa akasema, mzee, itakuwa ni aibu. Watu hao wametoa nchi ya nini? Ya Misri. Haiwezekani kuja kuwaulia hapa, itakuwa ni aibu. Ninaomba rehema juu ya watu hawa. Kuna vijana hawa baba, unamuuliza naomba unisaidie namna ya kufanya biashara. Anasema yaani usiguse biashara utafilisika kabisa. Wewe mbona unaendelea? Unamuita kabisa, hebu msaidie Simon afungue duka. Anasema Simon, hii kazi unayo tunaendea haifai. Wewe mbona umejenga?
Simama na imani uliyotoka nayo. Ulipoamua kumpokea Yesu, uliacha mambo yote, ukaingia kwa Yesu. Tembea na Yesu.
Amen.
Naomba tusimame.
Zaidi tulipata wasaha kama ilivyo kawaida yetu kusikiliza maoni kwa washirika wetu, ni nini walichojifunza na nini walichokipata kutoka kwa mhubiri wetu. Karibu ukapate kuungana nasi. Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, hongera na umependeza. Binafsi tungependa kufahamu majina yako.
Naitwa Esther Peter, degree holder.
Asante. Mpenzi mtazamaji ambaye aliyeko nyumbani wakati huu ambaye anatazama kipindi hiki, angependa kufahamu kwamba utujuze ni nini ambacho umejifunza au ni nini ambacho umekipata kutoka kwa mhubiri wetu kuhusiana na somo hili la siku ya leo.
Kitu ambacho nimejifunza siku ya leo kwenye kichwa cha somo kinachosema Mungu akifanya la kwanza, amini atafanya na linalofuata. Tukisoma katika Biblia ile kitabu cha Kutoka, tunaona mambo mengi ambayo yanawazungumzia wana wa Israeli juu ya habari ya kutokumwamini Mungu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwamba muamini Mungu no matter what unapitia. Haijalishi unapita kwenye janga gani, haijalishi unapitia magumu gani, bado Mungu yuko. Kwa tukiangalia kwenye Biblia tunaona wana wa Israeli hawakuamini kama watapata maji, lakini Mungu alifanya wakapata maji. Hawakuamini kama watapata chakula, lakini walipata chakula wakala na bado wakakisaza. Amen.
Tungependa kufahamu majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Teonila Kayombo au unaweza kaniita Mrs. Kelvin.
Amina. Binafsi mpenzi mtazamaji ambaye aliyeko nyumbani kwa wakati huu ambaye anatufuatilia kipindi chetu live kabisa, angependa kufahamu au kushare na wewe moja kwa moja kile ambacho umejifunza na kile ambacho umekipata au ambacho umeelewa kutokana na somo letu la siku ya leo.
Amina. Binafsi nilivyoelewa ni kwamba Mungu akifanya jambo la kwanza, basi amini na jambo la pili atafanya. Tumejifunza kwamba Mungu anapokutendea mwanzo, amini hata mwisho atakusaidia. Mungu hawezi kukupa ndoa akashindwa kukupa mtoto. Mungu hawezi kukupa nyumba akashindwa kumaliza vitu vingine. Kwa tumejifunza kwamba unapaswa umwamini Mungu. Kama aliweza kufanya mwanzo, basi hata mwisho atafanya.
Naam, tumetoka kuwasikiliza baadhi ya wahusika yale ambayo wenyewe waliyapata na ambacho walijifunza kutokana na ibada ya siku ya leo. Natumaini umewasikiliza vizuri na umeelewa na Bwana yu pamoja nawe. Bila kusahau, tunatakiwa tujifunze na kuweka kitu kimoja akilini kwamba Mungu aliyeweza kukupa ada ukasoma chuo mpaka ukamaliza, hashindwi kukupa kazi, hashindwi kukupa kazi yenye mshahara mzuri na hashindwi pia kukupandisha cheo. Muhimu kumbuka ya kwamba katika maisha yetu tuwe watu wenye shukurani na kumshukuru Mungu. Tusiwe kama wana wa Israeli ambao kwa njaa kidogo tu walisahau fadhila za Mwenyezi Mungu kuwapitisha hali ya Sham kwa sababu ya njaa ya muda mchache. Kumbuka kuwa na shukrani, muamini Mungu wako kwa maana yeye ndiye Mwokozi wako. Atatenda zaidi ya yale unayomuomba na atatenda zaidi ya vile unavyomwamini. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini, Mjasolo Bahari, chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na kwa niaba ya timu nzima walioshiriki kuandaa ripoti hii, ni mimi hosti wako Amanda Sungula. Asante na kwa heri mpaka wakati mwingine tena.